Bwana Yesu asifiwe. Ni wakaribishe tena katika somo letu la pili. Kama tulivyojadili somo la kwanza katika mfululizo huu, sasa tunaingia somo la pili. Katika somo la kwanza kwa ufupi tulizungumzia habari ya tafsiri ya seti ya wanyama inayotoka kama mfalme, wafalme saba, wafalme 10. Kwa hiyo mnyama mmoja mwenye vichwa saba na pembe 10 tukaona ni seti ya wafalme 18 na kwamba kila mfalme anadumu kwa miaka 70. Kwa hivi miaka 70 mara 18 ni miaka 1260. Na sasa tukaona pia kwamba kila mwaka unaweza kuhesabiwa kama siku moja kwa njia ya unabii. Kwa hiyo miaka 1260 ni sawa na siku 1260. Na tukaona pia kwamba miaka hiyo 1260 ya wafalme 18 kwenye Ufunuo 13 inaonyeshwa ni miezi 42. Kwa hiyo miezi 42 tukalinganisha na siku 1260, tukaona kwamba mwezi mmoja katika unabii ni sawasawa na siku 30. Na tukaona mwaka una miezi 12. Kwa hiyo kila mwezi siku 30, mwezi wa kibiblia sasa unakuwa na siku 360, ambapo majira au robo ya mwaka ni sawasawa na siku 90 au miezi mitatu. Kwa hiyo tukaona vitu vya namna hiyo katika somo lililopita. Somo letu la pili ambalo ni somo la leo, tutajadili sasa kuona wanyama wa Agano Jipya wanadumu kwa kiasi cha muda gani. Kama tulivyotangulia kusema ya kwamba hawa wanyama hawakuwekwa tu kama hadithi, lakini wamewekwa ili pia kutuelekeza muda ambao historia ya dunia itatembea. Kwa hiyo tuliona ya kwamba mnyama wa Ufunuo 17 kama wafalme 18 watakuwa na miaka 1260. Tukaona pia kuna mnyama wa Ufunuo 13 halafu na wengine. Sasa somo hili tunataka kuangalia hawa wanyama ambao wako katika unabii wa Agano Jipya kwa kitabu cha Ufunuo watadumu kwa muda gani kufikia mwisho wa falme za wanadamu duniani, ambayo ni miaka 4480, na hilo ndiyo somo letu la leo. Tunajuaje sasa? Pa kuanzia ni rahisi ya kwamba katika somo lililopita tuna wanyama kadhaa. Moja ni yule mnyama tuliomwangalia Ufunuo 17 ambayo ni seti ya wafalme 18, kila mmoja miaka 70,000, jumla 1260. Tuna mnyama mwingine wa Ufunuo 13 aliyepewa miezi 42, kwa hiyo naye ni siku 1260 au miaka 1260 katika historia ya kawaida. Na kisha tuna mnyama mwingine wa nchi kavu kwenye hiyo hiyo Ufunuo 13, yeye pia amepewa kutumia uwezo wa mnyama aliyemtangulia, uwezo wote. Kwa hiyo naye tutaona ya kwamba anadumu kwa muda wa miaka 1260. Kwa hiyo tukijumulisha hii, nyuma ya Ufunuo 13 kuna Ufunuo 12 ambapo ndipo tunaanzia Agano Jipya. Yesu anazaliwa. Kwa hiyo katika kuanza kwa Agano Jipya wakati Yesu anazaliwa, tuna joka liko na pembe 10. Na zile pembe hazina vilemba, lakini vichwa vyake vina vilemba. Masomo yatakayokuja baadaye tutaweza kutofautisha kati ya vilemba na pembe ambazo hazina vilemba. Lakini kwa sasa tutaangalia tu zile pembe ambazo hazina vilemba kama muda ambao unafuata, wakati vilemba vinaonesha matukio ambayo yamekwisha kupita. Kwa mfano, huyu mnyama wa Ufunuo 18, 17 tuliyemjadili alionekana ya kwamba ana pembe 10, na hizo pembe 10 ni wafalme 10 ambao hawajapokea mamlaka bado. Ufunuo 17 fungu la 12. Kwa sababu hawajapokea mamlaka bado, kwa hiyo pembe zake zile hazina vilemba. Hiyo ni muda ambao unakuja. Halikadhalika mnyama wa Danieli 7 ana pembe 10, hazina vilemba pia. Kwa hiyo naye tunaona ya kwamba ni muda uliokuwa unafuata kama inavyosoma Danieli 7:17 ya kwamba wanyama hao wakubwa uliowaona walio wanne ni wafalme watakaotokea duniani. Kwa hiyo pembe au vichwa ambavyo havina vilemba maana yake ni nyakati zitakazotokea baadaye, wakati vile vyenye vilemba ni kinyume chake, kwa maana ya kwamba ni nyakati zilizopita. Kwa hiyo tukirudi Ufunuo 12, kuna mtoto anazaliwa ambaye yule mtoto ni Yesu. Katika kuzaliwa kwake manake ndipo Agano Jipya linapoanzia. Kwa hivyo tunasema leo ni mwaka 2021 baada ya Kristo kuwa amezaliwa, na miaka mingine kabla ya hapo inaitwa kabla ya Kristo kuzaliwa. Kwa hivi kuzaliwa kwa Kristo katika Ufunuo 12 ndiyo mwanzo wa nyakati za huku kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo tutaanzia hapo ambapo pana joka lenye pembe 10. Unabii ule unasema maneno yafuatayo. 12 Ufunuo fungu la 3. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali na utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu Alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Kwa hiyo vichwa saba, pembe 10 na joka lenyewe ni mfano ule ule wa wanyama, mnyama wa Ufunuo 13 au mnyama wa Ufunuo 17. Vichwa saba, pembe 10, jumla ni wafalme 18. Lakini tofauti ya hili joka ni kwamba vichwa vyake vina vilemba wakati pembe zake hazina vilemba. Na joka lenyewe tutaliacha kwa wakati huu. Kwa hiyo tutahesabu pembe 10 kama wafalme 10 kwa kuanzia. Na wafalme 10 hawa tunajua kila mfalme anadumu kwa miaka 70. Kwa hiyo utawala wa hili joka kwa awamu ya kwanza ulikuwa unapaswa udumu kwa miaka 700, yani wafalme 10 tangu Yesu alipozaliwa. Kwa hiyo inatufikisha mahali fulani mpaka kuzaliwa, tangu kuzaliwa kwa Kristo mpaka miaka 700. Seti ya pili tunakwenda kwenye Ufunuo 13 ambaye ni mnyama wa pili huyo sasa, au mnyama wa kwanza katika Agano Jipya. Biblia inasema 13:1 na 2, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hiyo vichwa 7, pembe 10 na mnyama mwenyewe ni wafalme 18. Wafalme 18, kila mfalme miaka 70, maana yake ni miaka 1260. Kwa hiyo mnyama huyu anafanya kazi kwa miaka 1260, au kama ilivyotajwa kwenye fungu la 5 ni miezi 42 ya unabii tuliijadili katika somo lililopita. Sasa huyu ni mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 anayetokea baharini. Kuna mnyama wa pili kwenye Ufunuo 13, yeye anatokea nchi kavu. Kianzia fungu la 11 na la 12 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Narudia hiyo sehemu, fungu la 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Kwa hiyo mnyama huyu wa nchi kavu ana pembe mbili tu, ingeweza kutusaidia kuona ya kwamba pembe mbili ni wafalme wawili miaka 140. Tungeweza kuona hivyo. Lakini tunakumbushwa ya kwamba mnyama huyu anaponena kama joka anatumia uwezo wote wa mnyama yule aliyemtangulia. Kwa hiyo mnyama wa nchi kavu anatumia uwezo wote wa mnyama wa baharini. Na kama tulivyoona katika Ufunuo 13 fungu la 5, mnyama huyu wa baharini alipewa, fungu la 5 13 Ufunuo, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kwa maneno mengine sasa, huyu mnyama wa nchi kavu anatumia uwezo au muda wa utawala sawasawa na mnyama aliyetoka baharini. Na mnyama aliyetoka baharini tumeona ni miezi 42, miaka 1260. Kwa hiyo hawa wanyama wawili wa Ufunuo kila mmoja ana muda wake miaka 1260. Hiyo inafanya mnyama wa pili wa Ufunuo. Kwa hiyo tukianza kuhesabu na joka ana pembe 10 au miaka 700. Mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 anayetokea baharini ana miaka 1260. Alafu tuna huyu mnyama wa pili wa Ufunuo anayetoka nchi kavu, yeye anatumia naye uwezo wote wa mnyama aliyetangulia, kwa hiyo miaka 1260 pia. Na mwisho sasa mnyama wa Agano Jipya tunayemwangalia ni yule wa Ufunuo 17 tuliyeanza naye katika somo lililopita, anayeonekana pia ana vichwa 7 na pembe 10, ambaye pia ni seti ya wafalme 18 au miaka 1260. Tujikumbushe juu ya mnyama huyu na muonekano wake. Ufunuo 17 fungu la 3, Biblia inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Tafsiri yake imetolewa fungu la 9 na la 10. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 ambavyo anavyokalia mwanamke huyu, navyo ni wafalme 7. Kwa vichwa 7 ni wafalme 7. Mnyama mwenyewe pamoja na pembe, tafsiri yake inatokana fungu la 12, Ufunuo 17:12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo mnyama anapotokea anapokea ufalme saa moja na hizi pembe 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mnyama yeye mwenyewe ni mfalme, zile pembe 10 ni wafalme 10, jumla wanakuwa wafalme 11, ukiongeza na vichwa vyake 7 ni wafalme 7, jumla wafalme 18. Miaka ya wafalme 18, kila mfalme ni miaka 70, kama tulivyosoma Isaya 23 fungu la 17 ya kwamba siku za mfalme mmoja ni miaka 70. Kwa hiyo inafanya kuwa miaka 1260.
Kwa hiyo somo letu la pili kimsingi linataka kujumlisha miaka ya hawa wanyama kuanzia Yesu anazaliwa wakati wa Ufunuo 12, joka jekundu lenye pembe 10, na hawa wanyama wa Ufunuo 13 na huyu wa Ufunuo 17, ndio inatupa mlolongo wa miaka yote ambayo historia ya wanadamu itadumu kwa ajili ya maisha ya wanadamu hapa ulimwenguni. Sasa tunapata kiasi gani cha miaka? Ni kujumlisha sasa hao wanyama tulioanza nao pamoja na pembe za joka. Joka lina pembe 10, kila pembe miaka 70, jumla ni miaka 700. Mnyama wa Ufunuo wa 13 anayetokea baharini ana miaka 1260. Mnyama wa pili wa Ufunuo anatokea nchi kavu, naye anatumia uwezo kama wa huyu aliyomtangulia, maanake miaka 1260. Na mwisho tuna huyu mnyama wa Ufunuo 17 mwenye vichwa 7 pembe 10, naye ni miaka 1260. Kwa hiyo tukijumlisha miaka hii yote 700 ongeza 1260 ongeza 1260 ongeza 1260, tunapata miaka 4480. Miaka 4480. Kwa hiyo historia ya Agano Jipya inatembea katika miaka hiyo. Kwenye somo linalofuata tutaangalia badiliko kidogo, lakini imejengwa katika miaka hiyo 4260 kuanzia mahali fulani ambapo joka lilianza kumsubiria huyu mwanamke azae mtoto ili joka hilo limmeze. Kwenye somo litakalofuata tutaweza kuangalia ni mwaka gani jambo hilo lilianza, na somo la 4 tutaweza niwakaribisha katika somo la 3 tunapoangalia unabii kati ya joka na uzao wa mwanamke kwa miaka 12 ya unabii. Asante.